Mambo 8 yanayozima moto wa Roho Mtakatifu bila wewe kujua. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza moto wa Roho Mtakatifu ni nini na mambo gani yanayozima moto wa Roho Mtakatifu. Mambo hayo yote nimekuandalia katika video hii. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kulike video hii kisha kukaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo 8 yanayozima moto wa Roho Mtakatifu bila we kujua. Namba 1, uvivu wa kiroho na kutokuomba. Siku zote moto wa Roho Mtakatifu hudumishwa kupitia kufanya maombi ya bidii, ibada pamoja na kuliishi neno la Mungu. Na unapopuuzia mambo haya husababisha ukavu wa kiroho. Jambo hili linaweza likapelekea ukapoteza shauku ya kiroho na moto wa Roho Mtakatifu ukaanza kuzimika ndani mwako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza imeandikwa, nukuu, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa hiyo ukijiona umekuwa mvivu wa kiroho na kutokuomba, ukajiona huwezi kabisa kuomba, basi unatakiwa utambue tabia hii huwa inazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ukijiona wewe ni mtu ambaye hapo mwanzo ulikuwa unaweza kuomba, lakini ghafla ukashangaa kuwa hauna shauku ya kuomba, ukashangaa unajiona ndani mwako ni mzito, ukaanza kujiona kabisa huwezi kusimama, huwezi kuomba. Ulikuwa una uwezo wa kuomba dakika 30 au ulikuwa una uwezo wa kuomba lisali moja au masaa mawili, lakini ghafla ukashangaa umekuwa mvivu kiroho, huwezi kuomba kabisa. Basi unatakiwa utambue kuwa tabia hii huwa inazima moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tabia ya kwanza ambayo inazima au jambo la kwanza ambalo lazima moto wa Roho Mtakatifu ni uvivu wa kiroho na kutokuomba. Hii tabia ni hatari sana kwa sababu huwa inazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Lakini tabia au jambo la pili ambalo lazima moto wa Roho Mtakatifu ni kutokutii maagizo ya Roho Mtakatifu. Siku zote Roho Mtakatifu huwa anatoa maagizo juu yako na ya kimaandiko, na unapopuuzia maandiko hayo, moto wake huanza kufifia ndani mwako. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 22 hadi 23, utaona Sauli alipoteza kibali cha ufalme wake kwa sababu ya kupuuzia sauti ya Mungu. Kwa hiyo siku zote ukiwa ni mtu ambaye unapuuzia sauti ya Mungu, hutaki kuitii sauti ya Mungu, hutaki kumsikiliza Mungu anasema jambo gani, hutaki kufuata maelekezo ya Mungu, ukiwa na tabia ya namna hii, basi unatakiwa utambue tabia ya namna hii ya kutokutii sauti ya Roho Mtakatifu. Tabia hii huwa inaua au inazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ukiwa ni mtu ambaye hautii maagizo ya Roho Mtakatifu anayekuelekeza, ukiwa ni mtu ambaye haufuati maelekezo, haufuati Mungu anakusemesha nini, basi unatakiwa utambue tabia hii au jambo hili huwa linaua au linazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu ambalo linazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni dhambi isiyoungamwa au kutubiwa. Siku zote dhambi huzima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya binadamu. Pia dhambi humfarakanisha mwanadamu na uso wa Mungu. Unapokuwa mtu wa kufanya dhambi au unaishi na dhambi ambayo hujaitubu mbele za Mungu, basi unatakiwa utambue kuwa dhambi hiyo huwa dhambi ambayo haijatubiwa au kuungamwa, huwa inazima moto wa Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakijiuliza kwa nini hawawezi kufanya maombi, kwa nini hawana shauku ya kuwa kwenye uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi au kwa njia ya kusoma neno la Mungu. Hii ni inasababishwa kutokana na ile dhambi ambayo hujaitubia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiwa unaishi na dhambi au ukiwa unaishi maisha ya dhambi yasiyokuwa na toba, maisha ya dhambi ambayo ukiwa unaishi na dhambi ambayo hujaitubia, Basi unatakiwa utambue tabia au dhambi hiyo huwa ina nguvu ya kuua ule moto wa Roho Mtakatifu ndani mwako. Utashangaa ghafla utakosa hamu ya kuomba, utakosa hamu ya kuwa katika uwepo wa Mungu, utakosa hamu na shauku ya kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo dhambi isiyoungamwa au kutubiwa huwa inazima moto wa Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 59 na mstari wa 2 imeandikwa nukuu, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, dhambi ambayo hujaitubia huwa inazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu. Lakini jambo la nne ambalo huwa lazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu pasipo kujua ni uchungu na kutokusamehe. Siku zote uchungu na roho ya kutokusamehe ni sumu ambayo inazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwanadamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 12 na mstari wa 15 imeandikwa nukuu, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa hiyo siku zote uchungu, ukiwa na uchungu na kutokusamehe, basi unatakiwa utambue jambo hili huwa linazima moto wa Roho Mtakatifu ulioko ndani mwako. Kwa hiyo adui hutumia silaha ya uchungu na kutokusamehe ili kuzima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiwa na uchungu na kutokusamehe, yaani ndani yako una uchungu, yamkini kuna mtu alikuumiza ukawa na uchungu ndani mwako na kutokusamehe, basi unatakiwa utambue jambo hili huwa linazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ghafla utashangaa unakosa kabisa hamu ya kuomba, unakosa kabisa hamu ya kusimama na Mungu. Lakini jambo la tano ni kupuuzia neno la Mungu. Siku zote neno la Mungu ni kuni zinazochochea moto wa Roho Mtakatifu, na unapolipuuzia tu moto wa Roho Mtakatifu huanza kuzimika. Kitabu cha Zaburi sura ya 119, kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 105 imeandikwa nukuu, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unapuuzia neno la Mungu, basi unatakiwa utambue ya kuwa ule moto wa Roho Mtakatifu utazimika kwenye maisha yako. Ule moto wa Roho Mtakatifu uliokuwa nao, moto wa kuomba, moto wa kusoma neno la Mungu, moto wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu, basi utazimika. Kwa hiyo ukiwa unapuuzia neno la Mungu, tambua jambo hili litauzima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Lakini jambo namba 6 ni kupenda ulimwengu na kuufuata. Siku zote mtindo wa maisha wa kufurahisha mwili na kufuata tamaa za kidunia huzima moto wa Roho Mtakatifu. Ukiwa ni mtu ambaye unaupenda ulimwengu na kuufuata, basi unatakiwa utambue jambo hili litazima moto wa Roho Mtakatifu uliopo ndani mwako. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda anasa za kidunia, unaipenda sana dunia, ukiwa ni mtu ambaye unapenda sana mwenendo wa dunia, basi unatakiwa utambue tabia au jambo la namna hii litaua ule moto, litauzima ule moto wa Roho Mtakatifu ulioko ndani mwako. Lakini jambo la saba ambalo linazima moto wa Roho Mtakatifu ulioko ndani mwako ni kuwa na mahusiano na watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Siku zote kampani au watu wasio sahihi hukufanya uwe mbali na Mungu, na jambo hili husababisha kuzimika kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa na mahusiano na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, jambo hili litazima moto wa Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 13 na mstari wa 20 imeandikwa, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa hiyo ukiwa na kampani au watu wasio sahihi husababisha ule moto wa Roho Mtakatifu ulioko ndani mwako kuzimika. Lakini pia jambo la nane ambalo linazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni kiburi na kujitukuza au kujikweza. Kiburi huzuia na kuzima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya binadamu. Ukiwa ni mtu mwenye kiburi na kujikuza, unajikweza, basi unatakiwa utambue tabia au jambo hili linazima moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ghafla utashangaa unakosa shauku ya kuomba, ghafla unakosa shauku ya kusoma neno la Mungu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama kuna jambo ambalo umejifunza, naomba comment chini, andika nimejifunza zaidi na zaidi. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambao utatumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akajibu haja ya moyo wako. Nakupenda sana, tukutane kipindi kijacho.